TARURA yuko wapi?
Fundi Madu. Madu. Njoo Madu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ni wa TASAF ambao umetekelezwa na jamii ya kaya maskini kwa ajili ya kujipatia kipato cha muda. Umegharimu milioni 67,119,000.
Umetengenezwa kujipatia kipato cha muda.
Wale walengwa walikuwa wanafanya shughuli zao hapa kwa ajili ya kujipatia kipato, ajira za muda, kwa gharama ya milioni 67 zilizotumika ujenzi.
Yaani sijaelewa TASAF walengwa na yani fafanulia.
Aha. Asante. TASAF wana miradi mbalimbali. Kuna miradi ambayo inatekelezwa na walengwa kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo miradi hii walengwa wa jamii inabuni au inaangalia hitaji la eneo hilo. Kwa hiyo kijiji hichi waliibua mradi wa ujenzi wa kivuko. Walivyoibua mradi wa ujenzi wa kivuko kwa ajili ya wale walengwa waweze kufika hapa kufanya shughuli, wanakuwa na wale walengwa walikuwa
Ujenzi.
kusaidia shughuli za ujenzi kama kusomba mawe, shughuli mbalimbali.
Na sawa. Mtu wa TARURA yuko wapi?
Hawa ni wasimamizi wakuu wa mradi huu
Meneja wa TARURA wa wilaya?
Nipo kaimu.
Ndio wewe. Mradi ulianza lini?
Nyaraka zinasema sisi tulikuwa tunadili na zile technical issues.
Aliyekuwa anajenga ni nani?
Mradi ni wa TASAF, wenyewe ndo wana nyaraka. Sisi tulikuwa tunasimamia.
Anayewasimamia TASAF ni nani?
Sisi TARURA.
Nyinyi si ndio wataalamu wetu na ndio wasimamizi wa mradi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Aliyeingia mkataba ni nani? Aliyetafuta mkandarasi wa kujenga hapa TASAF, ambaye ni yuko wapi TASAF?
TASAF.
na ambao na sisi jamii.
Ndio wewe.
Na
Haya, mradi mmeanza lini?
mradi tulianza mwaka wa fedha 2021 2022.
Mwezi gani? Tarehe ngapi?
Mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza mwezi Septemba 2022 na tulitarajia ukamilike kwa ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo tulitarajia 2023 mwezi wa tatu mradi huu uwe umekamilika. Lakini mradi huu ulikamilika 2023 mwezi wa sita. Changamoto ilijitokeza kwa sababu utekelezaji ulianza mwezi wa tisa. Kwa hiyo kipindi kile mvua zilikuwa zinapita, kipindi cha mvua. Kwa hiyo tukasimama kipindi cha mvua.
Mkataba ulikuwa shilingi ngapi?
Mkataba wa ujenzi,
Mbona mpaka hadi usome vitu vidogo kama hivyo, na wewe ndio msimamizi wa mradi, ndio ulioingia mkataba
Mheshimiwa,
au hukuwepo?
hapana sikuwepo, ila msimamizi mkuu alikuwepo Mr. Madu.
Madui yuko wapi?
Niko hapa.
Mbona tunauliza sasa tupewe ushirikiano.
Nilikuwa najua umeongea.
Sasa wewe si hakuwepo hapa kabisa, na wewe ndio ulikuwepo. Mlianza lini mkataba? Mliingia mkataba shilingi ngapi?
Mkataba wa fundi ulikuwa ni milioni 4,700,000.
Jamani. Yaani mkataba wa hili daraja lote ni milioni 4.
Fundi peke yake
Nimeuliza mkataba wa ujenzi hapa ni shilingi ngapi?
Jamani, simseme anajenga loko fundi ambaye walimpata kwa gharama hiyo, nyingine ni material.
Yaani hawa wala usiwasaidie kujibu, hawa wanajua mimi ninachokiuliza.
Nashangaa sijui kwa nini.
Nimeuliza mradi huu unagharimu shilingi ngapi? Bwana Maduhu.
milioni 69.
69.
Ndio.
Ni 69 bwana nani?
Ndio.
Ehe. Una neno la kusema?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani labda watu wana temper zaidi, wana pressure, lakini kiuhalisia mradi huu una thamani ya milioni 67 ambazo tulipokea kutoka TASAF.
Pressure ya nini?
Katika milioni 67 tuna fedha ambazo tunanunua material kama kununua saruji, mabomba na kulipa fundi, na fedha zingine tunalipia nguvu kazi.
Ndio. Ndio.
Nguvu kazi ambapo wale walengwa wanakuja kufanya kazi kama kusogeza maji, kuchanganya udongo, shughuli zile za kutwa, ajira ya muda. Kwa hiyo mradi mzima ambazo tulipokea fedha kutoka TASAF ni milioni 67 ndio zimetufikisha hapa tulipo katika daraja letu hili.
Mradi umekamilika.
Mradi umekamilika na certificate tumepata mkuu.
Imebaki shilingi ngapi kwenye mradi au imeisha yote?
Imeisha yote mkuu.
Yaani mnaweza mkajenga mradi wa milioni 67 na yote ikaisha. Isibaki chenchi au isizidi.
Ni kweli mkuu, kulingana na Ukubwa wa daraja lina matundu matano.
Swali langu umelielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Yaani mimi nimekupa milioni 67 ujenge, maana yake aidha unirudishie chenchi au unidai. Sasa nyinyi mmemaliza, yani ile 67 ni taa.
Nenda.
Kwa hiyo tukipitia certificate za malipo zote itakuwa imeonyesha imeisha.
Imeisha mkuu.
Wewe unajifunza nini katika hilo?
Faili tunazo. Katika hilo nimejifunza uhalisia, thamani halisi ya eneo hili, yani value for money ya hela iliyopo na kitu kilichotengenezwa ina relate, yani I doubt kwamba ni ya uhalisia ku
Engineer, ehe, niambie na wewe kwa uelewa wako kidogo.
Mkuu, mimi nadhani hao wenzetu leo wamenini kidogo. Kaeni mpitie hizi nyaraka vizuri, kila kitu mkifahamu, lakini kuna vitu tuliwaelekeza waweke zile weep walls, nadhani bado hawajaweka. Tukawaambia pia waje waweke na rangi kidogo lipendeze. Kwenye ukipitia hizo nyaraka huwezi kwenda exactly to dot. Hela hiyo haiwezekani, labda ingekuwa mkandarasi, aidha kuna vitu mmeongeza ongeza au vimepungua.
Haiwezekani. Yaani haipo katika miradi yote. Hicho kitu hakipo. Tupe mchoro wa daraja kwanza hapo uko wapi?
Hivi hapo
Mchoro uko wapi?
uko juu. Engineer msaidie. Ndio mchoro.
Yeah.
Ni hii.
Bado
Mkataba ulisema unaisha lini?
mkataba kawaida miezi 3 kuanza funga mkataba. Mradi ulianza mwezi wa 9 2022.
Kwa mmemaliza lini?
Kukamilika kabisa ilikuwa 2023. 2023
Hakukuwa na alama yoyote,
yani
vibao vinavyoonyesha magari ka gari inatoka kule kwenye mradi.
hapana.
Samahani mkuu. Baada ya hawa sasa kukamilisha huu mradi kama unavyoonekana hapa kwa gharama hizo, kuna marekebisho ambayo yalitolewa, na marekebisho ya kwanza ilikuwa tuweke huku gongo, tuweke vibomba vya kutolea maji hapa, ndio tuko kwenye process sasa, kwa sababu mwenge uliopita
La kwanza ni lipi? Nimeshaweka. Walitoa maagizo lini? Yaani mwenge uliopita mwaka jana hadi leo hamjautekeleza.
ndio, kwa sababu ya kulikuwa kuna marekebisho mengi, kulikuwa kuna hivyo vitundu vya kutolea maji, kulikuwa kuna gabions huko kama unavyoona watu wanachimba.
Si ndo anajenga sasa hivi?
Hayo marekebisho tulipewa sisi TARURA tuyafanye kutokana na zile taratibu za kawaida za manunuzi. Mkandarasi ndo amepatikana saa hizi, kwa ndo maana unaona wanaanza kazi hapo, lakini
Mlipima nondo hapo kwenye mradi?
Ndio mkuu, tumepima.
Kwa TARURA nyinyi ndio mmetukwamisha sasa.
hapana,
Kwa sababu kama mwenge, unajua mwenge ni Mheshimiwa Rais. Maelekezo yakitolewa nyinyi hamtekelezi.
ndio
Maana yake hizo kuweka hizo tundu maana yake ni wewe unavyojua kitaalamu. Kwa nini tunaweka yale matundu?
lengo ni kutoa maji yakituama hapa, ndio
Kutoa maji. Yakituama yana madhara gani?
yakituama. Kwanza wakati wa kupita kutakuwa kuna kwanza hapa daraja litajaa maji,
Litajaa maji, likijaa maji linaharibika, liharibika.
haliwezi kuharibika moja kwa moja, lakini
Kwa haliwezi kuharibika. Basi msiweke.
hapana,
Maana waliotoa maelekezo ina maana wao hawakuona hicho. Maana lengo maji yakituama hapa lazima paharibike. Wewe unasemaje hapaharibiki? Au haliharibiki moja kwa moja? Kutoharibika moja kwa moja ndio kupoje labda?
changamoto kubwa, maji yakijaa yanaweza akasababisha ajali, inaweza kasababisha
Mmetenga bajeti ya shilingi ngapi marekebisho ambayo mmepewa?
milioni 22.
22.
Ndio
Imefanya nini na nini hiyo 22?
ndo tutafanya gabions huko pembeni.
Si ndio mmeshaanza? BOQ iko wapi ambayo mnaitumia katika kazi ambazo mnafanya?
Hapo tulikuwa na mkanganyiko mmoja mkuu hapo, kwa sababu nyaraka za upatikanaji wa fundi wa kufanya marekebisho zipo TARURA, nyaraka za ujenzi wa daraja zipo TASAF TARURA.
Aliyetoa milioni 22 ni nani? Sasa si ndio wewe TARURA?
Ndio
Hiyo hela unaitumiaje bila mpango?
mpango upo,
Uko wapi sasa?
nyaraka zipo ofisini.
Sasa tumekuja kukagua ofisi au kukagua mradi? Maana kitendo cha kuweka nyaraka ofisini maanake mnatuficha taarifa na mnatunyima haki yetu ya msingi ya kupata nini?
Taarifa.
Taarifa.
Ndio.
Na tumeleta hapa kama unavyoona viongozi wote tunakuja kwenye jambo la msingi, nyaraka hazipo. Mnatutendea haki? Na wewe ni kijana mwenzetu kabisa, uongo bwana? Mnatutendea haki. Kesho mtasema viongozi wanawanyanyasa watumishi, wanawafokea, hawawatendei haki, lakini nyinyi ndio mnatuchokoza. Mmepata taarifa muda mrefu, kutakuwa na ziara, kamati ya usalama inakuja kukagua miradi.
Ndio.
Hamjatekeleza, nyaraka hazipo. Sasa tunakagua kitu gani? Wewe ungekuwa mkuu wa mkoa ungechukua hatua gani? Wewe mfano, jisemee tu mwenyewe.
Kwa sababu mkuu, huu mkataba, huu mradi una key parts wawili. Kuna TASAF na
Nasema achana na Tasafu. Tasafu wameplay part yao.
Ndio.
Wewe serikali imekupa 22 milioni, wewe si umepewa wewe?
Ndio. Ndio.
Mpango kazi wa hiyo hela yetu uko wapi ambao umeanza kujenga hizo gablioni huku? Ehe. Hiyo inahusiana nini na Tasafu?
Nafikiri hapo tumegafilika mkuu.
Wewe ungekuwa ndo mimi mkuu wa mkoa ungechukua maamuzi gani? Kuwa huru tu kuongea. Yaani wewe ungechukua uamuzi gani?
Ningewasamehe mkuu kwa sababu ni mara ya kwanza.
Ungewasamehe. Basi sawa, na sisi tunakusamehe. Si unataka tukusamehe? Basi tunakusamehe. Sisi tunaenda zetu bwana. Tasafu, mradi huu maelekezo yaliyotolewa yazingatiwe.
Naam.
Nafikiri hapa tunajifunza kwamba nani ni mchokozi kati ya mtumishi na kiongozi anayesimamia, kwa sababu haya mambo huwa yanatafsirika very negative watu wanaposimama, hasa katika kuwachukulia watu hatua. Inakuja ionekane watu wanaonewa, kumbe watu wanatengeneza mazingira ya kutaka viongozi wafanye maamuzi ambao baadaye yanakuja kutafsirika vibaya huko nje. Hapa hujatutendea haki na umetukosea, na lazima ubadilike katika hili.
Sawa mkuu.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Lazima ufanye nini?
Nibadilike.
Ubadilike. Umepewa dhamana, umepewa kazi, simamia basi taaluma yako.
Sawa mkuu.
Ujanja ujanja huu unatoka wapi? Baadaye mje mwanze kusema maneno, maana tunajua sasa hivi mkiguswa kidogo mnaanza kulialia. Tutawanyoosha hapa bila huruma, na hatutaangalia rangi ya mtu katika kusimamia fedha ya serikali. Kwa badilikeni, twendeni na mwendo tunaotaka wa kuhudumia watu. Mazoea kwenye miradi ya kome, yani kuanzia leo kila mwenye mradi ajue ana wajibu wa kusimamia fedha ya umma. Hatuko hapa kucheza ndugu yangu.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio.
Tunakupa siku moja, kesho tupate taarifa ya nini kinaendelea hapa na mpango wa hapa na maelekezo yaliyotolewa na viongozi yote yakamilike hapa.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Tutarudi hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Sawa mkuu.
Ndio.
simamia hawa watu. Watekeleze wajibu, kwa sababu hawa ndo wanaotukwamisha kwenye mambo ya msingi.
Na sikutegemea hapa asiwe na faili kwa sababu tumeshatoa taarifa tuwe na nyaraka zetu zote za miradi.
Hana faili. Badilikeni. Mimi ninawaambia mwendo tunaoenda nao sasa hivi utawagharimu. Tunachohitaji ni matokeo, hatujaja kucheza hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Tumeacha shughuli huko, tunakuja kukagua miradi, nyaraka hazipo, hatujaja kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo nawaomba kwa heshima kubwa kabisa, tuende kwenye mstari tukafanye kazi tuliyopewa. Kila mmoja aliomba ajira kwa namna yake, tutimize wajibu.
Sawa.
Kila sehemu, kila kitu. Shangaa yani sijui.